Ya, habari kubwa duniani ni kujiuzulu au kuondolewa madarakani Bi Hasina, waziri mkuu wa taifa la Bangladesh.
Bangladesh.
Na hii inakuja baada ya maandamano ambayo yametokea karibia mwezi mmoja kutokea jana, ambayo wanafunzi wa vyuo vikuu nchini Bangladesh walikuwa wanaandamana, walikuwa wanapinga gharama kubwa za maisha, walikuwa wanapinga ajira za upendeleo katika serikali, lakini vile vile walikuwa wanapinga ukosefu wa haki za kijamii, kwa maana kwamba ile social right katika nchi yao.
Sawa.
Na ukitazama ni kwamba wenyewe wamekuwa, kuna taifa la Bangladesh lina watu karibia milioni 150. Unajua haya ni ili mojawapo la taifa ambalo lina watu wengi sana na lina vijana wengi sana.
Ndiyo.
Na utazama kwa mfano inasemwa kwamba kuna vyuo vikuu vyao nchini Bangladesh wanamaliza wanafunzi 100,000 mpaka wanafunzi 80,000, lakini watu ambao wanapata ajira serikalini ni wanafunzi 3,000.
Sawa.
Kwa hiyo ukiangalia kundi kubwa la watu linamaliza 3,000 ya
100,000 wanaajiriwa wanafunzi 3,000. Maanake wanafunzi 7,000.
so wanafunzi laki kwa kundi kubwa sana la vijana
Wanafunzi laki. Nimepiga mahesabu ya fasta.
wamekuwa hawana ajira katika nchi ya Bangladesh. Na ukitazama ni kwamba mwanzo Bi Hasina alikuwa anaonekana kama ni kiongozi wa kitaifa.
And around the world after the resignation of the country's prime minister. The end to Sheikh Hasina's 15 years in power came to an end after weeks.
Ukitazama alipokuwa, of course alienda uhamishoni mwaka 96 akashinda, mwaka 2009 vile vile akashinda. Sasa Generation Z ya nchini Bangladesh imeweza kuangusha serikali na Bi Hasina jana taarifa zinasema kwamba amekimbilia nchini India. Na utazama ni kwamba mataifa kwa mfano ya India, mataifa ya Pakistan, mataifa ya Bangladesh, ni mataifa ambayo yana utamaduni ambao kwanza unafanana.
Unafanana.
Na ukitazama vile vile mataifa haya tunasema ni mataifa ambayo mataifa yanayoendelea, tunasema development country.
Sawa sawa.
Sasa mataifa ambayo yanaendelea huwa zina changamoto ambazo zinafanana. Cha kwanza ni ukosefu wa ajira, umaskini, uwepo wa vijana wengi sana.
Zinafanana.
Na ukitazama kwa mfano tangia dunia ilivyotoka kwenye COVID-19 mwaka 2019 na dunia ilivyoingia kwenye vita ya Urusi na Ukraine, tukashuhudia kwamba dunia ikaingia katika recession kubwa sana. Na ukitazama ni kwamba kuna hofu duniani sasa hivi kwamba namna ambavyo siasa za dunia jinsi zilivyo na dunia imekuwa ina uwepo wa vijana wengi sana duniani. Sasa hawa vijana kumbuka, wana matarajio, vijana wana mahitaji, vijana wana vitu vyao.
Ndio.
Mwanafunzi amemaliza chuo anataka ajira, ana mipango yake.
Ana mipango yake, ana mikakati yake, ana matarajio yake.
Mwanafunzi amemaliza chuo anataka kuanza kuendeleza maisha yake. Sasa inaonekana kuna taifa la Bangladesh kwamba kuna cha kwanza fursa za kiuchumi zimekuwa ni chache, kwa kundi la vijana limekuwa ni watu wengi.
Kabisa. Wengi.
Na kuna uchumi sasa hivi wa kisasa ni kwamba hakuna serikali ambayo inaweza kuajiri wananchi wote katika nchi yake.
Sawa sawa.
Ukienda kwa mfano, nenda Marekani, nenda China, uchumi umekuwa ukiendeshwa na sekta binafsi. Sasa kushindwa serikali kuongoza kutoa fursa za ajira imekuwa ni changamoto kubwa kwa vijana kuweza kuiangusha serikali. Na ukitazama kwa mfano mwanzo maandamano haya yalikuwa yameanza kama kuiambia vijana kuiambia serikali kwamba tunataka fursa za ajira, hatutaki ajira za upendeleo, tunataka vyama vya upinzani na vyama vya kisiasa viweze kuwa huru, lakini vile vile zile gharama muhimu za maisha, chakula, mafuta, mahitaji, kodi ya nyumba ziweze kupungua.
Pungua.
Sasa maandamano yalivyoanza ni maandamano ambayo yanaonekana kama ni vijana wa vyuo vikuu kuweza kuishindikiza serikali kuweza kupunguza gharama za maisha. Lakini baada ya mwezi mmoja kupita, tumeona kwamba haya maandamano sasa yakaanza kubadilisha focus, kwamba vijana wakawa na mtuhumu kwamba Bi Hasina lazima aweze kutoka madarakani. Sasa ukitazama katika wiki mbili kutokea jana, kulikuwa kuna zuio la vyombo vya usalama kuambia watu wasitoke ndani, kwa maana kwamba wakae ndani, lakini tukashuhudia kwamba nguvu ya umma, kwa sababu ana taifa ambalo lina watu milioni 150, hebu angalia watu milioni 150 na vijana wamekuwa ni wengi sana ya kuliko watu wazima.
Wengi kuliko watu wazima.
Sasa jeshi haliwezi kuzuia watu wote katika hali hiyo hapo
Ndio wanasema hapo ndio huwezi kuzuia mafuriko kwa mkono.
kwa mkono. Kwa hiyo vijana hawa jana ikashuhudia kwamba wakaweza kuvishinda vyombo vya ulinzi na usalama na wakaenda kuvamia makazi ya waziri mkuu. Na hawa wenzetu Wamekuwa hawana rais, wamekuwa na waziri mkuu ambaye ni kiongozi wa serikali. Kwa hiyo uchaguzi ukifanyika, vyama vinashinda ubunge.
Ni kama utaratibu wa kifalme.
Ni kama utaratibu wa Kiingereza, hata India wenyewe vile vile ya
Ni kama monarchy.
Kifalme huo.
kwamba waziri mkuu anakuwa akipata majority zile voter aenda kuunda serikali.
Ndio anakuwa kiongozi.
Kwa hiyo anakuwa kiongozi wa serikali.
Okay.
Kwa hiyo jana tumeshuhudia kwamba Bi Hasina amekimbilia uhamishoni na kutokea sasa kwamba jeshi sasa litachukua nchi na wamesema kwamba wataongoza katika kipindi cha mpito na nchi hiyo kuweza kuwapa fursa kuweza kuingia na uchaguzi mwingine.
Mpito. Okay. Haya.